Fungua njia, fungua njia, Yesu fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia, eh, eh. Hata kama njia zako zimefungwa, mume naye amekutoroka, marafiki wote wanakucheka, pia wazazi nao wamekufukuza. Mungu naye akakupokea, akakubariki, akakuinua.
Unategea Shine Show na Denson Moruri na MC Alfie.
Hata kama wote wamekimbia, mwambie Mungu shida zako atazitatua, atakubariki. Hey, hey. Hata kama wote wamekukimbia, mwambie Mungu shida zako atazitatua, atakubariki. Hey, hey. Yesu, fungua njia, fungua njia, Yesu, fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia, eh, eh. Naomba nione njia, eh Baba, naomba nione njia. Hapa nilipo ni kama kipofu, hapa nilipo shida zimefunga njia, hapa nilipo tabu zimeniandama, ugumu wa maisha, magonjwa yananikausha, eh Baba. Ee Yesu, naomba nione njia. Ee Yesu, naomba nione njia. Utazame msalaba, nione njia. Kama Bartimayo, yeye alikuita, upofu ukaishe, akaona njia, magonjwa yakapone, nami nione njia, na tabu zikaishe, shida nazo zikakome, nione. Fungua njia, Yesu, fungua njia, fungua njia, Yesu, fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia, eh, eh. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu,
Hey.
Yesu fungua njia, fungua njia, Yesu fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia, ehe.
Yesu fungua njia. Ehe. Fungua njia. Fungua njia. Woo, wow, wow, wow.
What? Amazing, amazing, amazing.
Amazing, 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 amazing. Eh?
Amesema fungua njia Yesu.
Yani open the doors, open the roads, the roads, the roads.
Open the doors. Open.
Yani fungua fungua barabara yani.
Eh? Mm.
Karibu sana kwenye studio zetu za Reuben FM.
Nashukuru sana.
Labda tukianza, unaitwa nani, unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Lily Beck, kwetu ni Machakos,
Asi?
lakini upande wa Yatta Matuu.
Yatta. Yatta Matuu.
Yes.
Kule natembeanga tu once a while, eh. Like last week nilikuwa kule, kesho naelekea kule pia.
Mhm.
Ai, ni kuzuri pia. Karibu sana kwenye studio zetu, na labda tukianza, jina la usanii?
Nashukuru sana. Jina ya usanii najiita Lily Becky.
Lily Becky.
Yeah.
Ndio inatoka Lilian.
Yeah, inatoka Lilian.
Lilian Becky. Lilian
Lily Becky ama Mweni Becky.
Mweni Becky.
Facebook.
Mweni.
Yeah.
Mweni Becky. Alright, asante sana. Na labda tukianza ama Lilian Becky, ulianza lini usanii?
Usanii nilianza last year mwezi wa 7. Yeah, although niligundua niko na hiyo talent ya uimbaji as I was in form 2, lakini si kuitake kama ni serious.
Yes.
Ya kwanza nika take time, nikajifikiria, lakini wakati sasa nimaliza form 4 nikajifikiria vizuri, nikaona naweza. Yeah.
Na labda ni mtu alikusikiza siku fulani ukiimba akakwambia unaweza kuwa msanii siku moja, ama ilikuwa kuwaje?
No, as I was in form 2, tulikuwa tunaimba, so CU ilikuwa inaitwa CU.
Yes. Christian Union.
Christian Union, yeah. So tulikuwa tuna perform. So wakati niliperform nilienda tu nikatunga wimbo wangu, nikaona iko sawa, nikaenda nikapresent. Watu wakapenda kazi yangu. Sasa kutoka hiyo wakati ndio nilijua naweza make. Yeah.
Kwa hivyo ukaingia studioni sasa.
Hapana, sasa after form 4 ndio nilikuja.
Uliingia studioni sasa.
Nikakawia. Kwanza nilikaa miaka karibu 3.
Au
Nilikaa miaka.
labda nini ilichangia ile kukaa bila kuanza kurekodi nyimbo?
Ni sikuwa na pesa. Yeah.
Na wakati uliamua sasa unataka muziki mwingine labda?
First of all, mimi nimeokoka na napenda gospel sana. Sasa hiyo ndio ilifanya nikaingia kwa gospel music. Yeah.
So ile background yako ya Christianity ndio ilikupush pale ukaamua ufanye gospel music.
Yeah.
Ukaingia ukafanya Fungua Njia, wimbo wako wa kwanza.
Hapana, niliimba Naishi. Yeah, Naishi song. Hiyo ndio song yenye nimefanya video. Ngoma ya pili ni Kama Si Wewe. Fungua Njia. Hata haijamaliza iko na hata yeah, iko na mwezi mmoja na msanii mmoja kutoka TZ ambaye anajiita Beatrice Kitauli.
Hii wimbo ya Fungua Njia.
Yeah.
Alright. Right. So ukafanya wimbo wako wa kwanza una when?
Nilifanya, it was last year.
Last year.
Yeah, November.
Labda wakati huo unafanya unaandika yale mashairi yako ama ule wimbo, inspiration labda huwa inatoka wapi?
Saa zingine mi huota, saa zingine naweza kaa mahali kama sina stress, yani nimetulia. Chorus hukuja.
So manake unaotanga wimbo asubuhi unakumbuka, manake wengine wetu
Yeah.
Ndoto zetu na tukumbuki ndoto kabisa.
tunaotanga asubuhi hatukumbuki.
Sasa nikiota usiku, labda nimeota hiyo ni verse sasa. Huwa naamka na record kwa phone and then narudi tena kulala. Yeah. Chorus peke yake. Sasa ingine ni utajitafutia. Yeah.
So hiyo inspiration yako mostly huwa inatoka kwa ndoto.
Yeah.
Nyimbo zako zote ni ndoto ama kuna maswala mengine labda umepitia pale kwenye life ama vipi?
Yeah, kuna mengine ya so nimepitia kwa life. Yeah, najifikiria, naona nimepitia. Yeah.
Ni gani ya umepitia? Unajua unasema unapitia, kuna maybe mtu mahali amepitia ya kenye umepitia.
Same thing na wewe labda.
Unaweza tuelezea kidogo chenye umepitia kama uko free kushare maybe vitu mbili tatu. Maanake kuna mtu anakusikiza saa hizi na pia kuna mtu anakuwatch live pale kwa Facebook page na amepitia jambo umepitia.
Labda inaweza kuwa inspiration.
Unaona kama tuseme for example Guardian Angel alikuwa street boy, Bahati aliishi children's home. And they're free to share their story because your story is what sells you as a person. Is there any story maybe about you that you will go free kushare na watu na inaweza bariki pale?
Okay. Yeah, niko na story.
Mm.
So wakati nilimaliza form 4, it was 20, 20, 2012, 2013, nikakaa Nairobi.
Mm.
Kwa nilikuwa nimekuja kikazi. So wakati nimekuja, kazi nilipata kazi ya nyumba.
Kwa yaya pale.
Ya kwa yaya pale. So upande wa Kawe. Yeah. Ambao malipo ilikuwa nzuri vile. Nilikuwa nalipwa 3,000 kwa mwezi. Yeah, nikakaa kaa hapo kulikuwa na kazi mingi sana, nilikuwa naamka mapema, lakini bado nilikuwa navumilia kwa sababu sikuwa na otherwise. Wakati niliona kazi imekuwa mingi, mimi nikaacha hiyo kazi. Nikarudi kwa aunti yangu kwa sababu wakati nilikuwa nimetoka nyumbani nilikuwa nimetembelea my aunt.
Your aunt.
Yeah, sasa venye nilikaa pale, unajua by that time sikuwa na kazi yote. Na auntie hawezi penda ukae bila kufanya kitu chochote, lakini hata mimi nilikuwa nachukulia si poa. Wakati nilienda pale, yeah, nikifanya ile kazi, nikapata na my first boyfriend.
All right.
Yeah. Mpaka nilipata naye. Tukacheza hii kalongolongo hii mlikuwa mnasema.
Mkafanya maneno.
Ndio hiyo maneno.
Majambazi.
Nikapata ball.
All right.
Yeah. Wakati nilipata mimba, nikaogopa kuambia my auntie. Nilikuwa naogopa kuambia kwa sababu, nilikuwa naogopa kwa sababu wangenitetesha, ningeambia madhe, Wangenichukuliaje, wangenichukuliaje.
Wangekuchukuliaje?
So wakati aliona tu dalili za kutapika, akajua basi
mtu ametiwa kitu.
Niko nayo, my friend. Sasa kutoka hiyo wakati venye sasa aliona tu hiyo dalili, mi akanifukuza. So wakati alinifukuza, nikaenda kwa beshte yangu. Nilikuwa na salon, nilikuwa natembelea pale. So wakati nilienda pale kwa huyo rafiki yangu, alinipokea, lakini by that time sikuwa nafanya kazi yote. Kwa sababu hii ball at least ilikuwa inasumbua. Nikakaa kwa ule rafiki, lakini alinikubali tu ile shingo upande ya kuwa na Hakuwa na otherwise.
Otherwise.
So wakati niliona mambo yamekuwa ngumu,
Ukaamua kutoka kule.
Nikatoka pale. Nikapigia my first boyfriend. Saa huyo mwenye Yeah, mwenye baba mtoi.
Mwenye baba wa mtoto.
Wakati nilimpigia, yeye aliniambia hayuko ready kufanya nini, kuoa. Naweza enda pale, at least nijaribu kulea hii ball. Ikifika wakati wa kujifungua, tutaona venye itakuwa. So wakati mimi nikaenda pale, Nikaanza kuishi na yeye.
Mkaanza kuishi naye sasa.
Sasa nimeenda pale juu ya ball, sijaenda ati pale kama Ya.
Mnapendana. Yes, yes, yes.
Ya. Sasa nilienda pale, huyu mwanaume alikuwa na madharau mingi sana. Lakini although nilivumilia. Nikajifungua. After kujifungua, sikukaa naye sana. Nikaona tu madharau imezidi, unaona?
Yes.
So nikatoka. Wakati nilitoka, nikapiga ule dem, ule best wangu wa salon. Nikarudi kwake. Wakati nirudi kwake, nikaona bado huyo dem hali yake pale. So wakati nikaongea na madhe, madhe nikamwambia sina pesa yote yenye naweza tafuta nyumba, nianze maisha yangu kivyangu na mtoto wangu. Mpaka niliambia madhe, madhe alinitumia thao 3. Yeah. Ni pesa zenye hazikuwa na pesa, sikuwa na pesa ya nini, ya kulipa So wakati nilienda pale, so niliona Mungu amefanya maajabu.
deposit, nini, nini, yes.
Nikaenda nikapata, nikatafuta nyumba, nikapata, nikaongea na landlord, akakubali. Sababu pia ni kama tu aliona shida zenye nilikuwa nazo, kwa sababu niko na mtoi, sina mattress, yani nilikuwa na shida, hata sikuwa na socks. Nilipitia. So wakati nilienda pale, yeah, akaniambia unaweza kaa, tukijua next month vile tunaweza fanya. So by that time, sikuwa na, imagine nilikuwa nakula kwa hoteli by that time. Sasa kutoka pale, maisha tu ikaendelea, nikapata kibarua upande wa hoteli, ya kuhustle hustle. And then I make it. Yeah.
Wow.
Wow.
What a story, man. Bro, unacheki
Na labda, how was that, whatever, sahi kwa sasa hivi unaweza sema you good?
Yeah, I'm better.
Yeah. And you strong with your kid. Amefikisha miaka ngapi?
Up 5 years.
5 years. Wow, very nice. Boy child ama girl child?
Ah, boy child.
Mbona umesema, boy child.
Very nice, very nice, very nice. Na Labda
amazing.
So unajua, kama for example pale kuna mtu, yani unajua wanaume siku hizi, ukisikia kama sasa labda tuseme mwanaume anatafuta demu wa kuoa. Tuseme, for example, wewe uko na boy child, una girl child. Huwa wanaogopa boy child sana. Wanaume pale. Wanaogopa boy child. Wanasema, Natafuta dem mwenye ako na girl child.
Wana prefer msichana. Girl child.
Unaona? Sasa sijaelewa ni kwa nini. So, lakini mimi nasemanga niko na, yeah, boy child, man is boy child.
Which is amazing.
Na labda kuna yule mwanadada ambaye amepitia whatever you went through na anakusikiliza. What can you tell such a girl?
Namwambia avumilie tu, naombe Mungu. Ya, Mungu anaweza yote. Yeah.
So far so good, umeimba nyimbo tatu.
Yeah, nimeimba tatu.
Nyimbo tatu hapa. Nataka tuzungumzie kibao kinafahamika kama Where is it, where is it? Kama si wewe. Kama si wewe, inspiration yake ilitoka wapi?
Nilikuwa nimepitia mangumu, nikaona tu heri Mungu, kama si wewe singekuwa mahali nimefika kwa dakika hii saa hizi.
Mhm. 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 Mhm.
So nikafikiria nikaandika huo wimbo.
Mhm.
Yeah.
So it's a song to tell God thank you.
Thank you. Yeah.
Wow, very nice, very nice. Unaweza tupa kapela kabla tusikilize?
Kanini?
Uimbe tu kidogo.
Kaimba tu kidogo.
The same song, huh?
Yes.
Mhm, mhm. Bila beat yoyote tu tusikie tu sauti yako alafu tucheze.
Kama siwe Yesu ningekuwa wapi?
Ooh.
Kama siwe Yesu ningeangamia. Kama siwe Yesu ningekuwa wapi?
Mhm.
Kama siwe Yesu ningeangamia.
Ni?
Wow.
What amazing, amazing voice by Lil Becky.
Wow. Mm. Mhm.
Jina kubwa sana. Na napenda mziki yake, ni praise, ni worship.
Mhm. Mhm.
Unaweza kuwa iko na word. Unajua kuna zile mziki ukisikiza, unasikia tu mabeats, hausikii maneno, lakini anasema kama si wewe Yesu ningewapi?
Mhm. Iko na beat. Mhm. Angekuwa wapi? Mhm.
Which amazing song.
Mhm.
Yes.
Mhm. Kabla nicheze ngoma, kuna swali uko nalo kwake?
Swali tu ni moja. Unajua kukianza mziki pale kuna kuwaga na kitu moja, production.
Mhm. Mhm.
Production kuna kitu ya kwanza inaitwa kulearn sauti yako.
Mhm.
Ulijuaje sauti yako ni kigani? Na producer wa kwanza alifanya kazi mzuri ama alikucheza? Unajua kuna wale wasanii huchezwa na producer, unaenda wanakujengea beat iko juu, sauti iko chini.
Mm. Nakutengenezea kelele. Mhm.
Na ulijuaje kucoach sauti yako mpaka unaimba na sauti mzuri hivyo? Nani alikusaidia pale? Yeah.
Hakuna mtu mwenye alinisaidia. Tu nilienda tu pale nikajaribu, nilikuwa najaribu by the way.
Mhm.
That was it year.
Alright, alright.
Although nilikuwa nimeimba nyimbo ngapi zingine mbili.
Eh.
Mhm.
Mm.
Nilikuwa na song ya Ni Mungu na Secret.
Mhm.
Niko na ngoma zingine apart from these three.
Mm.
Mhm.
Mm.
So hizo nilikuwa najaribu nione kama naweza make.
Mm.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Alright. Sawa sawa, acha tusikize hicho kibao alafu tukirejea tutazidi kuzungumza naye. Inafahamika kama Kama Si Wewe, msikilizaji. Kama unaipata kwa mara ya kwanza ndani ya 99.9 Reuben FM, kipindi 1 kikiwa ni Shine Show. Pata kibao chake Lily Beck kinafahamika kama Kama Si Wewe jamani, eh? Angekuwa wapi?
Ningekuwa wapi?
Najua kuna mtu anapitia maisha kama ambaye aliweza kupitia pale na you are planning to give up, but always remember that God is on your side, ama vipi?
Yeah.
Eish, eish, eish.
Jovi Production. Kama siwe Yesu ningekuwa wapi? Kama siwe Yesu ningeangamia. Kama siwe Yesu ningekuwa wapi? Kama siwe Yesu ningeangamia. Kama siwe Yesu ningekuwa wapi? Kama siwe Yesu ningeangamia. Kama siwe Yesu ningekuwa wapi? Kama siwe Yesu ningeangamia. Kama siwe Yesu ningekuwa wapi? Kama siwe Yesu ningeangamia. Nimeona mengi tena mengi ya kushangaza, lakini wewe Yesu ukasimama nami. Nimeona mengi tena mengi ya kushangaza, lakini wewe Yesu ukasimama nami. Kama siwe Yesu ningekuwa wapi? Kama siwe Yesu ningeangamia. Kama siwe Yesu ningekuwa wapi? Kama siwe ningeangamia. Kama siwe Yesu, ningekuwa wapi? Kama siwe Yesu, ningeangamia. Nilifukuzwa pale nyumbani mwangu pamoja na watoto wangu, tukalala nje, lakini Yesu hukuniacha, ukasimama nami.
Now, hear this.
Now, hear this.
Naishi kwa ajili yako mimi, naishi kwa ajili yako, naishi kwa ajili yako Masia, naishi kwa ajili yako, naishi kwa ajili yako mimi, naishi kwa ajili yako, naishi kwa ajili yako Masia, naishi kwa ajili yako. Nilipokuwa nimepotea, ukanitafuta.
Ibada ya pili ndani ya Reuben FM na Denson Moruri na MC Alfie.
Nilipokuwa nimeangamia, ukaniokoa. Nilipokuwa nimefungiwa nje, ukanifungulia. Nilipokuwa nimepotea, ukanitafuta. Nilipokuwa nimeangamia, ukaniinua. Nilipokuwa nimefungiwa nje, ukanifungulia. Naishi kwa ajili yako mimi, naishi kwa ajili yako, naishi kwa ajili yako Masia, naishi kwa ajili yako, naishi kwa ajili yako mimi, naishi kwa ajili yako, naishi kwa ajili yako Masia, naishi kwa ajili yako.
Hey, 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 hey.
Nasema ni noma.
Unajua this is our first song.
Manze, I tell you, mimi nimetoka kwa kiti.
What? Sikia ngoma, sikia ngoma.
Nikafanya exercise. Ukisikia venye na hema tu kidogo.
Waliona mateso mengi lakini hukuwacha. Nakumbuka Israeli uko jangwani.
Ooh.
Waliona mateso mengi lakini hukuwacha.
Tere.
Naishi
Naishi kwa ajili yako, naishi kwa ajili yako mia, naishi kwa ajili yako, Woo!
naishi kwa ajili yako mimi,
Mimi naishi kwa ajili yako, naishi kwa ajili yako, naishi kwa ajili
naishi kwa ajili yako Masia.
Ajili yako.
yako. Oh my goodness, oh my goodness.
Amazing.
Kinafahamika kama Anaishi chake Lily Beck ambaye tuko naye studioni msikilizaji. Na kama unajiunga nasi hapa ni 99.9 Reuben FM, station ambayo inaongoza katika kuunganisha jamii, zikiwa zimesalia dakika 18 iweze kutimia mida ya saa 7 kamili, time zetu za kutoka studioni hapo wakati itafika. But in the meantime, by the way, your songs are awesome, very awesome by the way. Umefanya studio gani?
Thank you.
Umefanya studio gani?
Iko side za Baba Ndogo, inaitwa Mziki Safi.
Baba Dogo. Eish, this guy knows what, yes, huyu jamaa anajua chenye anafanya.
Mziki safi. Anafanya mziki safi.
Very true, very true. Kwa sababu ukisikia beats, eish, eish, eish.
Very, very safi. Na vocals ziko sawa, mziki iko sawa, danceable, sweet.
Very nice.
Dig up producer mwenye amefanya mziki safi.
Kuna wimbo fulani ya Rose Muhando, nimesahau jina, sijui ilikuwa inaitwa Tumtum. Inakaa ni Kimasai fulani. Have you ever seen that song?
Nimesikia.
Yes, now when I was listening to this song, it reminded me of that song kwa sababu iko na mnato fulani.
Wow. Alafu pia ina message fulani, naishi kwa ajili yako.
Exactly.
Na talking about the message, kwa ile song yake ingine nimesikia ametaja mahali akasema nilipofukuzwa kwa nyumba na watoto wangu. Let me talk from there. Kuna season ilifika ukafukuzwa na mtoto kwa nyumba.
No. Yani Nifikiria tu nikaona tu venye
Kuna watu wanapitia.
Unaweza, kuna watu wanapitia mambo kale.
yeah, kuna watu wanapitia mambo kama hayo.
Aha.
Yeah.
Alright, manake nimepitia hapo wimbo nikapata hiyo verse pale unasema nilipofukuzwa na mtoto pale.
Alright, anasema anaitwa Anita Nyawira, anasema for God is working in you, giving you the desires and the power to do what pleases him. Philippians 2:13. Hiyo ni Bible verse ambayo amekudedicatea pale.
Umepatiwa pale.
Alright. Na labda kuna yule msanii ambaye ukiwa ukimtazama ama ukiwa ukimsikiliza pale unasema jamani, siku moja na angalau natamani kuwa kama yeye ama niwe zaidi yake, kwa sababu kila mtu afanani.
Yeah.
Alright? Kuna is there a gospel artist ambao you look up to ama vipi?
Yeah. Rose Muhando.
Rose Muhando.
What? Kwa hivyo ulikuwa in the spirit.
No wonder. Yes, I said nilisema hiyo wimbo inakaa ile ya Rose Muhando.
I tell you, Denson Moruri alikuwa in the spirit pale.
Mbona Rose Muhando?
Yaani napenda tu nyimbo zake, napenda penye huimba. Yeah.
Na ile kujituma.
Ile kujituma, hana mchezo.
By the way, Rose Muhando ni mama fulani ambaye huwa anajituma kwa kazi yake sana. Kwa kazi yake. Kama si ugonjwa mbili tatu imekuja ikamweka chini kidogo, but Rose Muhando, the woman that I know, that woman is a true, true minister of God.
True minister. By the way, do you know even penye ulikuwa tunasema pale nikiwa chini niombee, manake Mungu kila mtu, hata David ilifika season alienda wilderness.
True that.
Yesu mwenyewe alienda kwa wilderness. Kila mtu kuna season huenda kwa wilderness. Hata Job, acha Job, tuna Jacob aliambiwa you will be Israel, father of nations. Unapata place kulikuwa na njaa mpaka akapeleka mtoto wake mdogo pale chakula.
Very true, very true.
Kwa hivyo muombee, hata wewe kuna season kwa hii maisha, bora una uhai na unaishi, usipige kifua bana, kuna season manze, na is a powerful woman of God.
Kuna wakati nalemewa.
Na pia our guest today Lil Becky alikuwa na season fulani yenye ametupigia, ilikuwa season si mzuri kwa maisha yake. Yeah, talking about your music, umesema Rose Muhando anakuinspire pale. Kuna msanii wote wa Kenya, manake Rose Muhando ni wa TZ pale, na pia kama kuna international artist mwenye una feel unaweza fanya naye wimbo ama unampenda sana wimbo zake.
Pia napenda Florence Andenye. Yeah.
Funguo hitmaker.
Yeah.
Ehe.
Napenda ngoma zake sana.
Wow.
Yeah.
Na labda unapangia kufanya na kina nani collab in the near future labda?
Labda naweza fanya na Florence Andenye.
Wow. Kwa nini Florence?
Yeah. Napenda nyimbo zake, biti zangu na songs zake venye yeye huimba ni the same, haziachana sana. Yeah, very similar.
Yaani mko okay, ukisikia wimbo wake unaweza aha, her style of singing.
Yeah. Style yake. Yeah. Yeah.
Wow, very nice, very nice, very nice, very nice, very nice. Na labda pale kwa sababu tunakimbishana na muda hapa sana, right?
Yeah.
Kuna mtu anakusikiliza pale nje, anatamani kuwa msanii siku moja kama wewe, na labda hajaweza kutimiza yale malengo ya kuwa msanii, maybe ana struggle na mambo ya kihela, ana struggle labda kuandika mziki, unaweza mzungumzia vipi yule mtu?
Naweza mwambia tu atie bidii mingi sana kwa chochote anafanya, hata kama ni kazi haina pesa imletei pesa mzuri, aingie kwa chama. Chama by the way husaidia watu, kwa sababu for my first video hiyo ya Naishi, hiyo ngoma nilifanya, nilicheza chama mpaka pesa ikatosha. Sasa nikafanya hiyo video ya yeah.
Yaani investment. Investment pale.
Yeah.
Na labda kuna wale watu ambao wanakusupport kimziki kama familia hivi.
Ni mimi mwenyewe, mimi ndio hujisimamia kila kitu. Yeah, sijapata usaidizi.
Na wazazi wako wakati walijua wewe ni msanii walikuchukulia vipi?
Waliniambia tu nitie bidii. Yeah. Ndio tu.
Aha, na kuna wale wasanii, yani mzazi pale nje, huwa unajua wazazi wengi wanaamini kwamba mtoto tu awe daktari, asome awe daktari, awe mwalimu, pilot na mambo mengine, lakini unapata kuna mtoto ako na talanta fulani, labda ya kucheza mpira, labda ya kuimba, lakini mzazi hataki ya focus kwa zile vitu. Alright? Waamini ni talanta, wanaamini na masomo sana. Sisemi masomo ni mabaya, but wanaamini masomo kuliko talanta. Labda mzazi yule ambaye mtoto wake ako na talanta pale nje na labda hataki kuempower ile talanta itoke kabisa, mzazi kama yule unaweza mzungumzia vipi?
Naweza mwambia afuate tu, angalie tu mtoto wake step zenye anaenda. Anaweza kuwa si mzuri vile kwa masomo, afuate tu talanta yenye huyo mtoto anataka ama anapenda, na atie bidii sana kwa hiyo talanta yake. Yeah.
Yeah, alafu bro, talking of that, kuna wasee anaitwa Miriam. Miriam ana watch kutoka all the way from London. Miriam penye una watch uko juu tu sana, nasikia Anita pale ana watch, naona Jackie ana watch pale. Alafu there is my pastor anaitwa Susan Joki Atieno.
She's my pastor JCC Parklands. And by then nilikuwa nimesema one day ndamuhost kwa show yangu. So Susan Penye is amazing.
Akuje pia.
Akona job ya wasichana. Anachukua pale kwa street, anafunza wasichana, maana anachukua pale kwa street wasichana. Na amekuwa ametembea sana nchi mingi sana. Susan, so Susan my pastor pale, Susan Njoki, manze tutakuhitaji kwa studio one day, najua una watch pale, is my pastor.
Tutamtafuta tuzungumze naye. Alafu pia kuna Susan Kageni.
Susan Kageni pia ana watch pale all the way from Kajiado County.
Aha, asante. Anita Nyawira, pia asante sana. Esther Bange, asante sana.
Yes. Bange, Esther Bange is a friend of mine on Facebook.
Very nice, very nice.
Is doing amazing, amazing. Nimefurahia sana kuona pastor wangu akiwatch show na feel tu poa sana.
Ana support, ana support.
Ana support pale.
Alright, na labda pale kwenye social media, nikitaka kuzungumza nawe Twitter, Facebook, Instagram na kupata wapi?
Facebook najiita Mweni Becky. Instagram Lily. Niko na page yangu pale Facebook najiita Lily Becky, Lily, Lily L Y, yeah, Becky, yeah, Lily Y, yeah, Lily Becky.
Lily, Lily Becky ni Becky. Ana search pale, ana like page, anazidi kukusupport.
Ana subscribe, yeah. Pale YouTube naitwa Lily Becky.
Uko na Skiza Tunes?
Bado, bado, bado.
Okay, sawa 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 sawa. Haina kwa sababu
Unafaa kuwe kwa Skiza Tune. Tukipiga simu tunasikia naishi kwa ajili yako mimi naishi.
yako mimi naishi kwa ajili yako.
Sasa ni kama nilikuwa ninaishi kwa bili ya mtu, naishi kwa bili ya Mungu.
Exactly. Alright, kwa sababu ya muda, huwa tuko na daily challenge sisi hapa ndani ya Reuben FM, ndani ya Shine Show.
Nice.
Na challenge yetu huwa ni kwa kila msanii ambaye anakuja, na sasa siku yako imefika pia ya kuingia kwenye kikaangio.
Rahisi sana.
Alright, tunasema kwamba John 3:16 unasema kwamba for God.
God so loved the world.
So unanipata?
Yeah.
Hiyo yote unajua, for God so loved the world that he gave his only begotten son, whoever believes in him shall not perish but have eternal life.
His only begotten Son, whoever believes in him shall not perish but have everlasting life.
Kitu kama hiyo. Alafu pale John 11:35 inasema Jesus, that's the shortest verse in the Bible.
Wept.
Wewe kama Lilian Becky, nipe verse zako mbili ambazo apart from hizo tumesema zenye huwa zinakubariki, yani mtu akikuamsha nipe verse, unaweza mwambia John 3:16 nasema hivi na hivi na hivi, but hiyo tushaisema na John 11:35.
Apart from hizo tumesema.
So tupe verse zako mbili gani?
Okay. Romans chapter 8 verse 31.
Inasema vipi?
Romans chapter 8 verse 31.
Verse 31.
If God is for us, who can be against us?
Wow.
Wow.
Yeah.
Ingine
Ingine
ukisema pass pia ni sawa.
patikana. Sasa amepata moja. Amepata moja pale. So amejaribu.
Wacha tusome hii yenye Anita Nyawira
Imekuja. Nyawira anasema vipi?
amesema for God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases him.
She has, oh. And power do in Philippians 2:13.
Philippians 2:13. Alafu akasema she has a good inspiration story.
She has a good inspirational story. May God continue to see her through.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amazing.
Alright, kwa sababu ya muda tumalizie na hiki kibao chako kipi. Umeniambia Fungua Njia, it's 1 month old, kitu kama hiyo.
Yeah, ndio na plan kufanya video hii mwezi kisha.
YouTube ulisema ya unaitwa?
Lily Becky, Lily, Lily.
Lily Becky. So ingia pale kwenye YouTube, search Lily Becky, subscribe to the page. Wakati video inatoka utakuwa inapata hii ngoma ya Fungua Njia, it's a newest jam, brand new,
Brand new.
Collab song, a collab song.
iko 1 month old, so support her, support her, support her. Si ndio hivyo?
Ndiyo sasa.
Alright, Lily Becky, tukimalizia malizia, zungumza na mafans wako wanakusikiliza.
Mafans wangu wote nawapenda sana. Mkiingia pale YouTube utaona kazi yangu. Najiita Lily Becky, Lily, alafu Becky, Lily Becky. Niko Facebook najiita Mweni Becky.
Mweni Becky.
Instagram Lily, Lily.
Lily Becky.
Yeah, nawapenda tu sana.
Alright.
Mungu awabariki sana.
You good?
Yeah, I'm good.
Haya, tumalizie basi na Fungua Njia. Tuimbie tu kidogo alafu tukisikiliza.
Fungua njia, Yesu, fungua njia.
Woo! Fungua njia, Yesu, fungua njia.
Fungua njia, Yesu, fungua njia. Fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia, eh, eh.
Alright, msikilizaji huyu anafahamika kama Lily Beck ambaye tumekuwa naye tukipiga story hapa studioni, msikilizaji, kwa sababu zimesalia kama dakika 7, tusikize kibao chake Fungua Njia, alafu nicheze ngoma kama mbili hivi. Tukirejea tunakuja kumaliza kazi kwa sababu mida yetu mazee imeisha, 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 imeisha.
Sana sana.
Alright, Fungua Njia by Lily Beck.
Fungua njia, Yesu, fungua njia. Fungua njia, Yesu, fungua njia. Fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia. Hata kama njia zako zimefungwa, mume naye amekutoroka, marafiki wote wanakucheka, pia wazazi nao wamekufukuza. Mungu naye akakupokea, akakubariki, akakuinua.